Anasema yule akida aliyekuwa akitegemea mkono wake akamjibu, tazama Bwana, hata angefanya madirisha ya mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwangalia akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Neno la Mungu linapotoka, wewe amini. Huyu mtumishi alisema haliwezekani. Nabii akamwambia, unga utakuja, lakini wewe utaona na hautakula. Tusiwe miongoni ya wale tutakaona lakini tusile. Biblia inasema basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma. Biblia inasema kulikuwa na wakoma wanne. Kwa hiyo na hawa wakoma walikuwa wanaishi maisha yao peke yao, wametengwa. Kwa hiyo wakakaa wakasema hivi, tukikaa hapa tutakufa. Tukienda kule kwenye kambi ya Washami, kumbuka Israeli walikuwa na uhasama na Wasiria, na Wasiria walikuwa na vyakula wana nini. Kwa hiyo wakasema tukikosa, tukienda kama ni kufa tufe, tukibaki hapa njaa itatua, bora tuende. Nasema hivi, neno la Mungu likiachiliwa, neno la kinabii huwa linaanza kutafuta channel ya kupita mpaka lizae. Neno la kinabii linapoachiliwa huwa linatafuta watu ambao wako tayari kuriski. Nasema na watu hapa kuna neno limeachiliwa. Kwa mfano hapa sasa hivi tumesema mwakani majira kama haya, kesho majira kama haya. Hilo neno liko linazunguka zunguka, lina search moyo wenye utayari ambao sasa hilo neno litakaa hapo lizae matunda. Kwa hiyo lile neno nabii alipoliachilia, lilipokuwa lina search, likienda kwa mfalme, mfalme hana imani. Likienda kwa maakida, maakida ndo wanasema haiwezekani, hata madirisha ya mbinguni yakifunguliwa hakitatokea hichi kitu. Lakini kuna wakoma wanne ambao they were ready to risk. Oh, hawa wakoma ambao walikuwa ni dhaifu katika taifa la Israel, hawa wakoma ambao hata walikuwa watambuliwi, hawa wakoma ambao walikuwa wameshatengwa, lakini mioyo yao ilikuwa na risk. Walikuwa na risk, yani they can take risk, walikuwa wanaweza kujirisk. Ndipo neno lilipoenda likatua ti, kama ni kufa tufe, tunaenda. Neno liko. Biblia inasema tazama, Mungu yuwazunguka zunguka, yuwazunguka zunguka ili ajionyeshe mwenye nguvu. Mungu sasa hivi ameliachilia neno lake, linazunguka zunguka hapo hewani. Ni nani ambaye moyo wake una utayari wa kuamini ya kwamba hii situation ninayoipitia leo, Mungu ameshasema kesho majira kama haya sitakuwa nilivyo? Nani mwenye utayari? Hilo neno liko tayari kudondoka tap, na likidondoka likikukuta una imani, linaanza kufanya kazi. Ndio kilichotokea kwa hawa wakoma. Mungu hatumiagi vitu vyenye nguvu, anatumia vitu vilivyoko tayari. Hey, narudia hivi, Mungu hatumii watu ambao wana high qualification, anatumia watu wenye utayari, watu wenye utii ndani yao.